Did not go. The next morning, the wind ran.
Kama inavyobaini ripoti hiyo, ni mtoto mmoja pekee kwa kila watoto watatu katika darasa la pili anayeweza kusoma kitabu kilichotengewa wanafunzi wa darasa la pili.
Pen, ear, fish.
Hali hii imedorora zaidi katika madarasa ya juu, hapa tena ikiwa ni mwanafunzi mmoja tu kwa wanafunzi 10 wa darasa la 8 anayeweza kujibu swali la hesabu katika silabasi ya wanafunzi wa darasa la pili. Yote haya yalinakiliwa kwenye ripoti hiyo kwa jina Uwezo 2010, inayoibua taswira ya elimu duni hapa nchini, ambapo wanafunzi wanakosa kupata ufahamu wa kusoma aidha Kiswahili na Kiingereza na kuelewa somo la hisabati katika viwango wanavyostahili kuelewa.
Children are happy.
Very good.
They went to play outside.
Very good.
Ripoti hiyo inathibitisha kuwa wasichana wana umahiri wa kusoma vitabu vya lugha kinyume na watoto wa kiume wenye ujuzi wa hesabu, japo ni dhana ambayo hukanushwa na wadau wengine.
3 out of 10 children in arid districts have no desk and chairs in their classrooms, as well as basic equipment. We need more teachers. The pupil-teacher ratio in arid districts is well above national norm at 48 to 1.
Baadhi ya changamoto zinazochangia kuwepo kwa tatizo hili ni ukosefu wa walimu wa kutosha, huku mkoa wa Magharibi ukitatizika zaidi kwa kukosa walimu wa kutosha. Na katika mkoa wa Kaskazini watoto watatu kwa kila 10 hawana dawati za kutumia, huku katika maeneo mengi watoto watatu wanalazimika kutumia kitabu kimoja.
But the evidence in the report also suggests that we need to go beyond these practical interventions. It urges for some major shifts in our approach to education, specifically from the concept of schooling to one.
Yote haya yanajiri katika taswira ya sakata ya ufujaji wa fedha za elimu ya msingi bila malipo. Ripoti hiyo vilevile imeonyesha kuwa masomo ya ziada almaarufu tuition yangali yanatolewa licha ya kupigwa marufuku na kusema ni mtindo unaomlazimu mtoto kufahamu mbinu za kupita mtihani badala ya kusisitizia haja ya kuelimika. Carol Nderi, KTN Leo.